Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF kutoa majibu kuhusiana na makocha wawili ambao siku ya kesho wanakwenda kucheza mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, ambapo makocha hawa ni kocha wa klabu ya soka ya Yanga Mohamed Nasreddine Nabi na kocha wa klabu ya soka ya Simba Juma Mgunda. Ikumbukwe kwa upande wa klabu ya soka ya Simba, wao walimtambulisha kocha Juma Mgunda mwenye leseni ya A, ambapo kwa upande mwingine CAF wao wanataka kocha ambaye atakwenda kuisimamia timu awe na leseni A. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba kwa sababu walimsajili Juma Mgunda na mara baada ya kumsajili wakaweza kutuma maombi CAF kwamba wanaomba kocha huyo aweze kukaa katika benchi la ufundi. Na kwa upande wa Yanga nao pia kwa sababu kocha anaofahamika kwa jina la Mohamed Nasreddine Nabi vibali vyake vilicheleweshwa kupelekwa kunako shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, nao pia waliweza kutuma maombi ya kuomba kocha Nabi aweze kukaa katika benchi la ufundi. Lakini kwa upande mwingine CAF wameweza kujibu maombi haya ya vilabu hivi viwili, na kwa upande mwingine Simba ndio wamenufaika na Yanga imekula kwao, kwa maana kwamba Juma Mgunda ameweza kuruhusiwa kukaa katika benchi huku Mohamed Nasreddine Nabi ameweza kuzuiliwa kukaa katika benchi la Yanga siku ya kesho, ambapo Yanga wao wanakwenda kucheza na Zalan huku Simba wao wakienda kucheza na klabu ya soka ya Nyasa Big Bullet ya nchini Malawi. Kupitia kwa Jemedari Saidi ameweza kuthibitisha taarifa hii na kusema hivi: rasmi kocha Juma Mgunda ameidhinishwa na CAF, kwa hiyo atakaa kwenye benchi la Simba Sports hapo kesho. Wakati huo huo kocha Nasreddine Nabi amezuiliwa na CAF kukaa kwenye benchi kwa kukosa vigezo hivyo. Kaze Cedric ataongoza benchi la Yanga Sports Club, ambapo kwa upande mwingine Jemedari Saidi kwa chini akaendelea kusema hivi: breaking news, rasmi kocha wa Simba Sports Club Juma Mgunda amekuwa approved na CAF, hivyo kesho ataiongoza timu yake pale Lilongwe akiwa mkuu wa benchi la ufundi. Upande mwingine kocha wa Yanga Nasreddine Mohamed Nabi amezuiliwa na CAF kukaa kwenye benchi la timu hiyo kwa kukosa vigezo. Hivyo kesho benchini atakuwepo kocha Kaze na Profesa Nabi atakuwa jukaani kama ilivyokuwa kwa Didier Gomes da Rosa wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. E bwana, hiyo ndiyo taarifa kubwa ambayo imeweza kutolewa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, limeweza kumuidhinisha kocha wa klabu ya soka ya Simba Juma Mgunda, na kocha wa Yanga yeye atakaa jukwaani. Bwana, unavyoambiwa shilingi imebadilika, yani Simba ndio ilionufaika huku Yanga wao wakiangukia pua. Nenda eneo la comment ka comment kama ni mdau wa Simba kwa hiki, nini maoni yako? Kama ni mdau wa Yanga, nini maoni yako? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.